E bwana, mtanange umetamatika ndani ya dimba la Mkapa na hapa nipo na Jose John hapa, mtangazaji kutoka pale TBC. Tuzungumze, ameionaje gemu leo hii? Simba amewaonaje, lakini pia Bravos amewaonaje? Kwema,
Ni kwema niseme kwamba mchezo ulikuwa mzuri kwa timu zote mbili na mashabiki wamefika kwa kiasi chake kuja kushuhudia pambano hili, Simba ikipata pointi 3. Kipindi cha kwanza Simba walicheza vizuri sana kuliko kipindi cha pili ambapo Bravos walikuja juu. Lakini niseme tu kwamba kwa maoni ya washabiki wengi ambao wanajaribu kupita pita kuna kule nilikusikia wanasema kwamba katika upangaji wa line up pengine leo mwalimu alikuwa amechemka. Kama angeanza na line up ambayo wanafikiri wao ilikuwa ni nzuri kwao, na Ateba kuanza na Mukwala kuwa nje kwanza, na wale wengine walioingia kipindi cha pili wangefanya vizuri. Lakini pia michuano ni migumu sana. Michuano ni migumu sana. Kwa hiyo Simba anahitaji kujipanga vyema. Na kikubwa tu niseme kwamba katika mchezo wa leo, unajua watu wanategemea sana home advantage, lakini home advantage kwa siku ya leo haikuwa rahisi sana kutokana na jinsi ambavyo Bravos wamekuja hasa katika kipindi cha pili. Na kipindi cha pili kwanza niseme kwa Simba aliingia na akili kwamba uwezo wa vijana hawa wa Bravos sio mzuri sana, kwa sababu walishacheza na Coastal Union waliona. Kwa hiyo walifikiri kwamba watapata ubwete, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda walikuwa wanakutana na ugumu. Lakini kikubwa katika mechi zote ambazo nimeziona mimi katika uwanja wa Mkapa, ni msifu sana waamuzi wa mchezo wa leo. Walikuwa very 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 fair mwanzo hadi mwisho wa mchezo. Kwa kweli ni kitu kubwa sijawahi kuona.
kuna kitu cha kujifunza hapo.
Kuna kitu cha kujifunza, walikuwa fair sana. Hakuna kwamba hii ni timu ya nyumbani, labda namna gani au vipi waweze kusaidiwa, hakuna. Walikuwa very fair. Simba amepata penalty na wale jamaa walipata penalty lakini wakawa wamekosa. Na ni msifu sana goalkeeper wa Simba leo amecheza vizuri sana. Kwangu mimi ndio man of the match.
Ameondoka kama ala pini pini,
Kamara Pinipini amecheza vizuri sana na ameokoa Simba. Ingekuwa sio yeye tungekuwa tunazungumza mengine kwa siku ya leo kwa Simba Sports Club. Na pia niseme kwamba mpira wakati mwingine ni bahati. Leo Simba wameshinda lakini ni bahati imewakuta. Lakini vinginevyo ingekuwa shughuli.
kwa performance poor.
Performance ilikuwa very poor, poor sana. Ilikuwa poor.
Wanakwenda kukutana na Constantine. Hii unaiona game ya namna gani kwa kiwango hichi walichokwenda kukionyesha hapa?
Mwalimu anapaswa arudi tena katika meza yake ajaribu kuangalia wapi alikosea, mapungufu ili aweze kuyarekebisha. Lakini kikubwa katika usajili wa dirisha dogo, Simba wanahitaji bado watu. Simba wanahitaji bado watu, na watu wanaohitaji hasa kule mbele ni type ya mtu kama Mayele. Wanaweza kufanikiwa, lakini vinginevyo wakienda na wachezaji hawa hawa katika michuano mikubwa ya kimataifa mambo yatakuwa mengine, kwa sababu bado sijaona kama wanaweza wakawa washindani wakubwa sana kwa timu za ukanda huo wa Afrika ya Kaskazini. Itakuwa ni ngumu.
Mchezaji type kama Mayele inaweza kaa ngumu, hata Young Africans hawana.
Hata Yanga wachezaji wanao, lakini kuna sintofahamu imepita kidogo. Mimi nizungumze kidogo Yanga, na nilisema katika, nilikuwa najisemea mwenyewe na nilikuwa na baadhi ya watu niliwaambia kwamba Yanga baada ya kuwa wamemfukuza mwalimu wakati wanakabiliwa na michezo mikubwa ya kimataifa, nilisema kwamba Yanga hawezi kutoboa. Na kibaya zaidi kingine ni kwamba walikataa mechi moja ya ligi ya kimataifa wakisema kwamba watakuwa ya ligi pale KMC, uwanja wa KMC, kwamba wachezaji wao watakuwa wamechoka, sio wengine walikuwa bado hawajafika na nini, lakini wachezaji walikuwepo, ilipaswa wacheze ili mwalimu aweze kuona combination ya wachezaji jinsi wanavyocheza. Na mimi nilisema kwamba Yanga hawezi kumshinda Al Hilal kutokana na kwamba walikosa mechi hiyo ya majaribio, na ndio kitu kikubwa sana ambacho walikikosa katika kujiandaa kwenda kucheza na Al Hilal.
Ni hicho tu maandalizi kwa wanayanga na kikosi unakitazamiaje sasa cha wana Young Africans?
Sio hicho tu, kama nimezungumza hapo awali kwamba pia wali kuondoka kwa mwalimu. Mwalimu ndio alikuwa anajua kila kitu. Amekuja mwalimu mpya na mechi ya kwanza kubwa ya kimataifa. Hajawaona wachezaji wake, hakuwaona wachezaji wake katika mechi za ligi kuu ya NBC. Angekuwa amewaona angekuwa anajua namna gani jinsi ya kuweza kupanga line up. Hata unakuta mashabiki wanakuwa wanalalamika, si line up jinsi alivyoipanga ilikuwa tofauti. Wana sababu wanazungumza zingine kwamba sio wachezaji sio walikuwa wanakaa nje, sio wapi, lakini sasa mwalimu amerudi, amekuja mpya na amekaa kambini, mbona amefungwa? Lakini kulikuwa na umuhimu sana wa kuwepo yule mwalimu Gamondi katika mechi za awali. Wangeongea naye mambo yangekuwa vizuri, lakini vinginevyo nao watakuwa na kazi ngumu sana katika michuano ya kimataifa Yanga bado.
Upande wa wana Young Africans ngoma ngumu.
Ndio ngoma ngumu sana. Simba wajikaze, wajipange vizuri.
Pengine hata hiyo robo wataweza sinusie.
Wanaweza wasifikie kama watu wajipanga, na hasa usajili. Usajili Yanga wako vizuri, ni upepo tu umepita.
Imekuwa binivu ghafla sana, mechi tatu mfululizo kwa wana Yanga.
Performance yao kutoka miaka takriban mitatu ilikuwa ni kubwa zaidi.
Tunaona hata timu kubwa zinafanya. Man City unaona anavyosumbuka. Ametoka kushinda jana tatu, tatu zimerudishwa, dakika zimebaki 15. Kwa hiyo ndio ndivyo ilivyo. Mamelodi mwenyewe hizi mechi ni ngumu nimesema. Mamelodi kapata shida jana nyumbani kwake pale na ni timu ya Kongo ile Maniema bila bila. Sasa na Mamelodi unajua na timu kubwa na imefanya vizuri katika timu ambayo ni tafu na itafanya vizuri ni Al Ahly tu ya Misri. Wale wako vizuri muda wote.
Game plan anayokwenda nayo sasa Sead Ramovic ina ikoje? Uliwetazama mtazamo wako, je, inakwenda kuzaa matunda
Naye bado nina mashaka na mwalimu wa Yanga Afrika. Sidhani kama ataweza kumaliza vyema hasa takriban katika mechi hizi mbili tatu zinazokuja za kimataifa. Na niseme tu wazi kwamba yani kama alivyoondoka Gamondi huenda naye pia akaondoka, kwa sababu sioni hata jinsi anavyofundisha na kufanya sababu zake, naona kidogo bado nina mashaka na huyo kocha mpya huyo wa Yanga Afrika.
ama ugeni?
Pamoja na ugeni, ukiangalia tu CV yake yenyewe alipotoka kule bado hairidhishi kusema ukweli, bado sana.
Brother Jesse, tumemwona Mohamed Hussein akirudi kikosini baada ya kukosekana kwenye mechi mbili za klabu yake ya Simba, alikuwa akianza Valentin Nouma. Lakini pia tumemwona Okejepha akianza katika mechi kadhaa na ameonyesha performance nzuri. Wewe kwa upande wako labda unaweza kuwa na maoni gani hapo?
Mwalimu alimpumzisha Mohamed Hussein. Mohamed Hussein ametoka kucheza mechi za timu ya taifa na amefanya performance nzuri, pamoja na kwamba yeye alicheza pamoja na Shomari Kapombe, lakini mmoja kati ya mabeki wa kongwe na tegemeo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi. Kazi kubwa anayoifanya nyuma Nouma. Alikuwa akishika nafasi pale katikati, lakini mwana amerudi leo. Hamza amefanya vizuri katika back line ya nyuma kusaidiana na Che Fondoh Malone. Na Okejepha amecheza midfield, lakini bado kidogo na yeye yani utaalamu wake, yani midfield kuichezesha kama ambavyo anacheza Mavambo. Mavambo leo pengine angeanza, wangekuwa na Simba angekuwa na timu nzuri zaidi, lakini bado Okejepha sio mzuri sana kumlinganisha na Mavambo katika midfield. Alafu kuna mchezaji huyu mwingine anaitwa Mutale. Mutale bado anaona kiwango chake kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Ikiwezekana kama dirisha dogo ajaribu kufanya utaratibu mwingine bado. Mchezaji ambaye anapenda kukimbia alafu kasi miguu yake anaanguka yeye mwenyewe. Yani na kwa kweli hana faida kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Sawa, neno lako kwa mashabiki ambao wameendelea kujitokeza kwa ajili ya kuzipa support timu zao kwenye michuano hii ya kimataifa.
Mimi niseme tu kwamba mashabiki wote wa Simba na Yanga wanatakiwa wawe wamoja. Bado tusipende kuwa tunafanyiana fitina za hapa na pale. Hii michuano ni kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na support michezo wote tuvuke twende tukashinde huko mbele. Sio kwamba huyu leo ameshinda basi huyu kesho naye afanywe fitina aweze. Ndio naona mizengo ambayo inaendelea, Simba na Yanga wapendani. Tungekuwa kitu kimoja tukapendana, hizi timu ziende mbele. Kwa mashabiki wote wa Simba na Yanga, mambo ya kuzomeana hapa na pale utani wa jadi, lakini ifikie nayo iwe na kiasi. Hii mpira ni kwa ajili ya mafanikio na maendeleo ya Tanzania.
Okay, shukrani sana.
Asante.